Mimi ni Mhandisi Sylvester Simfukwe, Kaimu Mkurugenzi wa Uendeshaji na Ujenzi wa Vivuko TEMESA. Hapa tuko kwenye dry dock ya Mkandarasi African Marine, na dhumuni kubwa la safari hii ni kuja kufanya ukaguzi wa maendeleo ya mradi wa ukarabati mkubwa wa kivuko cha MV Magogoni. Sehemu kubwa tumeweza kuona mkandarasi alipofikia kwenye kazi za kukarabati kivuko chetu. Kuna maeneo ambayo pia yamekuwa yanatuhitaji kufika hapa ili kuhakiki baada ya kivuko hiki kuwekwa kwenye dry dock. Kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa si rahisi kuonekana wakati wa ukaguzi wa awali. Sasa wakati kikiwa juu, tumeweza kujionea maeneo mbalimbali ya marine plates ambazo zimechakaa nje ya ile standard inayotakiwa, na zile quantities au scope ya ile kazi imeonekana kuongezeka. Tumeona kuna maeneo ambayo pia baada ya kufanya details inspection ilikuwa juu yanahitaji pia kufanyiwa matengenezo. Kuna mitambo ambayo inahitaji wale watu ambao ni wanaita OEM, ndio watengenezaji halisi wa mitambo husika, wamekuja kuifanyia testing na kuona kwamba haiwezi ikafaa kuendelea kutumika, inahitajika mengine. Hizo ni maeneo ambayo tunajadili kujadiliana pamoja na mtaalamu msimamizi wetu ambao ni DMI, Dar es Salaam Marine Institute, pamoja na mkandarasi kile alichoona. Vile vyote ambavyo tumeona kweli vinastahili kubadilishwa ili tuweze kupeleka katika taratibu za kufanyia mabadiliko, na hii kazi tunategemea ikamilike mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo baada ya taratibu zote kukamilika, tunategemea ndani ya miezi isiyozidi 8 itakuwa kivuko hiki kimekamilika. Kwa mimi nashukuru watu wetu wataalamu washauri wamefanya kazi zao kuanzia jana, na sisi wenyewe tumetembelea sehemu zote. Tumeona maeneo mengine kama yale ya propulsion unit ambayo ni pump jet system ndio inatumika kwenye kivuko. Mafundi wakati wana ukaguzi wa awali, kwa sababu yako chini ya maji, wasingeweza kabisa kuweza kujua uharibifu ulioko ndani, lakini baada ya kuyabomoa tumekuta vitu vya msingi sana kule ndani. Vina jina ya kitaalamu ni diffusers housing, yameshatoboka, yamelika mno kiasi kwamba huwezi kuyarudishia. Kwa hiyo yale maeneo ambayo tumeona kwamba ni lazima afanyike yanaweza kuwa na gharama kidogo itakayoongezeka, lakini ili kivuko chetu kikafanye kazi kwa muda mrefu na kwa ufanisi zaidi, nayo tutayashauri ili yaweze kufanyiwa mabadiliko ya kimkataba na mkandarasi aweze kufanya kazi yake. Asanteni sana.